Nimesikia kuna kijana hapa hivi. Hiyo ni
Haiti kwa mzuri. Boss.
Hawa jamaa ukianza kuinterview hautatoka hapa. Unajua wale jamaa.
Mambo ya demonstrate, sisi demonstration, sisi kama watu wa Kenya Power Garage hatuna ubaya sana, na kulingana na polisi wamemwagiwa hapa ni kama sisi tuko na ubaya, na inatakana tuwaambie serikali kwamba kuandamana ni kitu ambayo iko kwa sheria. Hata kama iko kwa sheria na hatujafanya hivyo kwa sababu saa hii ukame imepanda. Sisi tunafanya kazi yetu kama watu wa jua kali Kenya Power Garage, na tunatafutia watoto na wale ambao tunawacha nyumbani. So hatungependa sana tuletewe tension hapa na polisi na maserikali hapa walete tension, ni kama tumeiba kitu ya mtu. Mimi ningeomba kwamba hawa mapolisi waondolewe hapa, watoke waende kwengine, kwa sababu wanangoja hapa wakati ya maandamano peke yake. Kama wanaona wataka wa confirm town yote, wangetoka hapa inde waende mahali pengine, ili tuwapatie nafasi tufanye kazi, kwa maana macustomers wanakuja wanaenda, kwa sababu wakiona mapolisi kama wako mahali wanajua hapo gari inaweza pigwa na mawe. Mimi ningeomba serikali, maandamano ni kitu kwa katiba na tujapenda tuende, na kama tutaka kuenda maandamano tutaambia mapolisi tunataka kuandamana, watupatie ulinzi peke yake.
Kwa Kevin Onyanga Luma, nikiwa msimamizi wa chairman wa Jua Kali hapa Kenya Power. Na kwa hakika mpango ya maandamano ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea Kenya mzima na si jambo geni, na ni jambo ambayo pia kikatiba inaruhusiwa kufanyika. Na kile jambo ambayo inatushangaza sana ni kwa maafisa wetu ambao wanalinda doria, wamekuwa sijui ni kipenge gani wamekuwa wakitumia, kwa sababu sisi kama raia tunaruhusiwa kuexpress our minds through maandamano kama tunahisi ya kwamba kuna mambo ambayo haiendi sawa sawa. Ukiangalia kiuchumi Kenya saa hizi tuko vibaya sana, na ni haki yetu sisi kuandamana kwa amani, kwa sababu pia sisi ni wafanyabiashara hii town, na wakati ambapo tutafanya maandamano ambayo itakuwa na mavurugu, sisi wenyewe ndio tutakuwa tunaumia. Na sisi kama viongozi wa jua kali hapa tunaomba sana idara ya polisi, wakati wanaweka mikakati yao, pia sisi kama stakeholders wa hii town wakuwe wanatuweka katika program zao, wakati ambao wana deploy security katika makazi yetu, wanatuita na wanatuweka pamoja na wao, wanatueleza ya kwamba tutakuwa na deployment ya polisi, tutaweka polisi mahali fulani, tutaweka polisi mahali fulani, ili kwamba pia wao waweze kusikia hisia zetu, sababu kama sasa ukiangalia polisi wamewekwa hapa chungu nzima, wamesimamisha shughuli zetu za siku. Saa hizi tunaelekea saa 7, hakuna hata customer mmoja ambaye anaweza kuaccess mahali petu pa kazi. Kwa sababu gani? Polisi wenyewe wameleta tension. Sisi kama waraia tumekaa chini, hatuna mambo yoyote na hatujaamua ya kwamba tunatoka kwenda kwa maandamano. Na wakati ambapo sisi wenyewe tutaamua ya kwamba ni kwenda kwa maandamano, kwa sababu ni haki yetu, tutaondoka na wao wenyewe watahitaji sana utulivu wetu. Na kwa saa hii tunahitaji polisi kila chochote ambacho wanataka kufanya waweze kuhusisha raia, isionekane kama kuna uadui kati ya polisi na raia, na ilhali wao ni watu ambao wako hapo kwa ajili ya kulinda usalama wetu, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana na wao katika kila jambo ambayo inatendeka. So kwa saa hizi state of the nation imekuwa mbaya, hali ya maisha imekuwa ngumu. Tunaomba kitu ya kwanza, president ambaye yuko katika kiti saa hizi aweze kutafuta kiongozi wa opposition leader waweze kuzungumza so that hata sisi raia tukue katika hali ambayo itaonekana ya kwamba hakuna mambo ya maandamano, kwa sababu wao ndio suluhisho ya kila kitu ambayo inaendelea saa hii. Wakati hata wanaleta polisi hapa sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba rais wetu aweze kurudi chini, Akae chini na kiongozi wa opposition waweze kujadiliana kwa manufaa ya nchi hii, kwa sababu tukielekea hii mwelekeo ambayo tunaenda, tutakuwa tunakimbizana na polisi hapa na pale, kwa sababu sisi wenyewe hatufurahii. Mtu mwenye ako na njaa ni mtu mwenye ako na njaa, hata umfanyie nini atakuwa anaelekea mahali penye atapata uzuri. Saa hii mtu akikuja hapa na shilingi 200 200, kuanzia asubuhi hatujafanya kazi, vijana watakubali kuchukua hiyo 200 200 ili waende kwa barabara. Kwa sababu gani? Anaona kama jioni inaelekea kufika, lakini hajapata kitu. Kwa nini akose kuchukua hiyo 200, akose kwenda kwa maandamano?